Habari za muda huu, karibuni tena kwenye chaneli yetu, na sasa hivi nitakwenda kuonyesha namna gani ya kufanya withdraw au namna gani ya kutoa pesa zako. Kitu cha kwanza kabisa cha msingi ni kulogin kwenye akaunti yako. Kisha ukisha login kwenye akaunti yako, utaingia hapo juu kwenye option, juu kabisa upande wa kushoto kuna vimistari vya option, kisha zitakuja option nyingi, utaingia kwenye withdraw. Ukiingia kwenye withdraw utaona masaa yanahesabu, ambayo dakika zikiisha itatokea option ya kutoa pesa zako. Basi utapiga button kwa ajili ya kuingiza amount ambayo unahitaji withdraw. Hivyo jambo la msingi unataka kutoa pesa zako, utaingia kwenye akaunti yako, yani uta login. Kisha ukisha login utaingia kwenye option. Ukisha click kitufe cha option, zitakuja option nyingi sana. Na home pale kuna dashboard, yani home kuna withdraw, kuna investment na withdraw history. Wewe utaingia pale kwenye withdraw ukiwa unahitaji kutoa pesa zako. Basi ukisha click withdraw, page ambayo itafunguka ndo hiyo, na hii page itakuwa inahesabu muda ambao umebaki ili uweze kutoa hizo pesa zako. Hivyo utaona hesabu sekunde, zikiisha utaona option ya kufanya withdraw, zimebaki sekunde 40 na kitu hapo. Zikiisha hizo, basi option ya kutoa pesa zako itafunguka. Hivyo ni jambo la kuzingatia, na ikifika mwisho wa video hii, in case hujaelewa chochote, nimekuacha mahali, nitaweka namba yangu kwenye description, utanicheki WhatsApp, ni namba ya WhatsApp. Kwa hiyo utanitafuta WhatsApp na online investment. Nitaweka pia link yangu ya kufanya registration. Lakini pia kwa ambao ni wageni sana kwenye hizi online investment, ya usijoin kupitia hiyo link mpaka unifuate inbox nikueleweshe namna mambo yanavyokwenda. Hivyo muda ukimaliza kuhesabu itakuja option ya withdraw. Ikishakuja option ya withdraw, utaibonyeza withdraw now. Ukishabonyeza withdraw now, ukishabonyeza withdraw now, utakliki option ya withdraw, enter amount hapo, kwa mfano shilingi 95,000. Muda wa withdraw tukumbuke ni dakika 3, kwa utafanya kwa haraka. Utajaza amount ambayo unahitaji kuitoa, utaklik hapo chini kumeandikwa withdraw. Ukisha click withdraw, basi utakuwa itaandika hivyo transaction completed successful. Hapo utakuwa umeshatoa pesa yako. Transaction complete successful, hapo utakuwa umesha withdraw pesa zako. Kwa hiyo cha msingi ni kufollow instruction. Utaingia kwenye akaunti yako, ukishaingia kwenye akaunti yako utakwenda kwenye option, utakwenda kwenye withdraw, utajaza amount ambayo unahitaji ku withdraw baada ya muda kuisha. Kisha ukitumia ujumbe huu transaction completed successful, hapo sawa. Tukumbuke kitu kimoja kwamba minimum amount ni 12,000, maximum ni 350,000. Hivyo ndo namna ya kutoa pesa zako au kufanya withdraw. Na kuhakikisha kweli kwamba umetoa pesa kwenye history, kwenye option, kisha unaingia kwenye withdraw, utaona pale line, utaona muda uliotoa pesa, utaona payment yako ni kiasi gani na status iko process, lakini kishalipwa itakuwa paid. Asanteni.